Yes, Steve.
Bwana asifiwe.
Amina baba.
Bwana asifiwe tena.
Hallelujah.
Nashukuru God kwanza kwa kunipa uhuru wangu.
Amen.
Adui alidhani labda ndazama ama ndakufia gerezani. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini leo niko na furaha kwa ajili tuko pamoja na mtumishi wa Mungu ambaye ametutia nguvu, ametutia roho katika imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa ajili kama angetutia roho leo hii hata hatungebadilika. Bwana asifiwe.
Amen.
Tazidi kusema ni asante, sifa na shukurani ziweze kumrudia Mungu wetu, na azidi kutulinda na kutuongoza, azidi kutupigania na kutuongoza popote pale tutaelekea, mwanzo na hata mwisho.
Amen. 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 Amen.
Tumeanza na mtumishi wetu ambayo ni Geoffrey, Apostle Geoffrey ambaye anatuongoza katika imani.
Geoffrey mwenyewe. Amen. Amen.
Tunaomba ya kwamba Mungu azidi kumjaza na Roho Mtakatifu, azidi kumwongoza na kutupigania hata sisi popote tutakapoelekea, popote pale tutakapofika.
Amen. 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 Hallelujah.
Sifa na shukurani zikurudie e Mungu wetu.
Amina.
Amen.
Sasa ninataka kusema kwamba Mungu awabariki sana. Ninajua kwamba nyuma hatutarudi tena. Na nyuma nafikiri Franco hautarudi nyuma tena.
Siwezi kubali.
Amen. Mungu awabariki sana. Kwa hivyo vile lile jambo ambao wameliona la maana katika Kristo kuna uzima wa milele. Vile wanaishi, mungefuata unabii. Leo hii Steve angekuwa amezikwa, leo hii angekuwa ameteseka, lakini leo hii ametumainia Kristo. Ameimba wimbo ambao unasikia inachezwa mahali hapa, ako kwa studio zetu ambayo inajulikana kama Jevic Production Studio, ambayo ni studio ya The Victory of Jesus Christ Family. Tuko Pipeline, na Mungu atubariki zaidi, na wabariki nanyi pia, na wao pia wabariki, na tutainua jina la Kristo. Yale ulikuwa unawaona vile walikuwa, saa hii usiwaone hivyo. Saa hii muonekane watu wapya.
Amen. Bwana asifiwe.
Eh.
Tunashukuru God ya kwamba ni mengi imeongelewa. Mwanadamu ametabiri kifo, ametabiri mateso, lakini Bwana akatabiri uzima juu yetu. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Na bado anazidi kutulinda na kutuongoza. Haijalishi mwanadamu atasema nini, lakini tunajua ya kwamba Mungu anatuwazia yaliyo mema.
Mm. Amen.
Sifa na shukurani zikurudie Mungu wetu. Zidi kutulinda na mtumishi wetu Malapa ambaye ni Apostle Geoffrey.
Amen.
Sifa na shukurani zikurudie e Mungu wetu.
Amen. Na wewe producer ungesema nini kidogo jameni? Naona na wewe uko pale kwa kazi yao na wimbo wao.
Halo. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ametuunganisha na vijana hawa wenzetu. Hata kivyangu kwanza nimeshtuka kwa sababu ni kwa muda mrefu nimekuwa nikisikia sifa za Steve, sifa za Franco, mara sijui nini, oh, sijui wapi. Na nashukuru Mungu maana amewabadilisha kupitia kwa mtumishi na tuko sawa hivi sasa, wako katika studio yetu hapa Pipeline, tunafanya recording of their music. Albamu yao ya kwanza wanaitoa kutoa ushuhuda mahali ambapo wamekuwa na vile ambavyo maadui wamewazia na vile walivyokuwa wamewadhania kwamba watakufa, maana walikuwa wamefungwa kifungo cha maisha. Lakini tunashukuru Mungu maana amewatetea kupitia kwa mtumishi, ameweza kuwaombea, wamewekwa huru na saizi wako katika studio yetu hapa, tunafanya kazi ya muziki. Kwa hivyo shalom, mahali popote ulipo, jitie moyo. Matatizo ni ya kawaida, lakini mtumainie Mungu. Barikiwa.
Amen. Haijalishi jina lako limechafuka vipi. Nataka nikwambie mtazamaji wangu, utakapomwamini Mwenyezi Mungu, maisha yako itabadilika. Zile nguvu niko nazo za kuombea wazimu, viwete wanatembea. Leo nimejua niko na nguvu mpya za kutoa jambazi kutoka kwa ujambazi amrudie Kristo. Hii hata serikali haiwezi. Serikali hata wao wanataka kuombea, hawako na imani yote. Na kwa hivyo naamini Mungu ako na sababu. Barikiwa sana na uinuliwe zaidi kwa jina.